Kuna wachezaji ambao watapoteza nafasi zao kwa sababu Simba haiwezi. Hakuna mchezaji ambaye hajalipwa posho zake.
Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu hii pekee ambao unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana mwanamichezo, ni kujulisha taarifa mbalimbali ambazo nimekusogezea kwa siku hii ya leo. Lakini nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe alafu ukaigusa alama kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Lakini wewe ambaye hujafanya hivyo, basi nafasi ya kufanya hivyo uko nayo. Hakikisha unabonyeza subscribe alafu unaigusa alama kengele, na wewe pia unajiunganisha na familia hii kubwa na unakuwa kwanza kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunaziweka zinazohusu burudani pamoja na michezo. Karibu sana, endelea kuweka comment ya kwako pia, na mimi moja kwa moja nitakuwa naisoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Leo nimekuja na story kubwa sana inayomhusu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi katika klabu ya Wekundu Msimbazi. Hapa namzungumzia Tryagain, wengine wamekuwa wakimuita Jaribu Tena, baada ya kuweza kuzuka maneno kadha wa kadha katika klabu ya Wekundu Msimbazi, ikiwa ni baada ya klabu hiyo kuonekana kutokufanya vizuri katika baadhi ya mechi ambazo imekuwa ikishiriki hasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara, na hii inachagizwa zaidi na klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi kuweza kupoteza kwa bao 5-1 dhidi ya klabu ya Young Africans ama dhidi ya Watani, lakini pia baada ya kuweza kutoa sare ya bao 1-1 dhidi ya Namungo FC. Maneno mengi yaliweza kuzuka na kusemwa kuhusiana na viongozi mbalimbali wa klabu ya Wekundu Msimbazi, wengi wakimlenga Tryagain, lakini pia wengine wakimlenga mwenyekiti ambaye ni Mzee Mangungu. Na sasa Tryagain moja kwa moja ameweza kufunguka na kuzungumza na sisi kuhusiana na sakata zima la klabu ya Wekundu Msimbazi, na kuna maeneo ameweza kuyazungumzia zaidi ili kuhakikisha kwamba anaweka hali ya hewa sawa, tofauti na vile watu ambao walikuwa wamefikiri ama watu walikuwa wamedhani kwamba huenda Tryagain akitoka hadharani ama akitoka kuzungumza na vyombo vya habari, basi kubwa labda ingekuwa ni yeye kuweza kuiachia nafasi yake ya uwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi katika klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi, lakini mambo yamekuwa ni tofauti na ameweza kuweka wazi mambo mengi ambayo mtazamaji wa Zoomer Online TV naamini kabisa na wewe ulikuwa unapenda ama unatamani kuyafahamu kutoka kwa kiongozi huyu ambaye anaiongoza klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Bila shaka kwa sasa mambo yatapungua, lakini pia maneno yatapungua kutoka kwa mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi mara baada ya viongozi hawa kuweza kuweka sawa mambo kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakijadiliwa chini chini na mengine yakizua taharuki miongoni mwa wadau pamoja na wapenzi wa soka nchini Tanzania. Tulipokutana naye huyu Tryagain ama kiongozi huyu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Tryagain, tuliweza kuzungumza kuhusiana na yale ambayo yanasemwa kuhusiana na malipo ya wachezaji, kwa sababu inaonekana kwamba yalizungumzwa mengi kwamba wachezaji huenda wanafanya makusudi wanapokuwa katika mechi zao kwa sababu hawajalipwa bonus ama hawajalipwa zile fedha ambazo wamekuwa wakidai klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi. Tryagain, tafadhali tufahamu zaidi na tumfahamishe zaidi mtazamaji wa Zoomer Online TV kuhusiana na swala zima ambalo linaendelea kwamba wachezaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi hawajalipwa malipo yao. Hii imekaaje?
Niseme tu kwamba nimesikia maneno mengi kwamba wachezaji labda hawajalipwa posho sijui nini. Niseme kwamba wachezaji wa klabu ya Simba hakuna mchezaji ambaye hajalipwa posho zake. Haya ni maneno ya wafitini, maneno ya wapinzani, ni maneno ya kupuuzwa. Tena wachezaji wetu wanapewa bonus mara mbili ya walizokuwa wakipata msimu uliopita. Kwa hivyo bonus zao zote wameshapata. Unaona mtu mmoja anaandika anasema wamepata bilioni 3, wamepata dola milioni 1 kutoka. Sasa wewe uliona wapi dola milioni 1 tumepata? Mashindano yamekwisha juzi. Hatujapata hiyo dola milioni 1, hatujapata hata pesa za kuqualify Champions League kutoka CAF. Ni vitu vitakuja baadaye. Ukiangalia mechi ya Dar es Salaam, management ya klabu ya Simba kushirikiana na Mohamed Dewji tuliwaahidi milioni 500 wakishinda mechi ile. Hatukushinda. Mechi tuliocheza Egypt tuliwaahidi bilioni 1. Haijawahi kutokea nchi hii toka imezaliwa klabu kuahidi bilioni 1 kwa wachezaji wake.
Yes, ameweza kukanusha kwamba hakuna mchezaji yeyote ambaye hajalipwa bonus, na amekwenda mbali zaidi na kuzungumza kwamba katika vilabu ambavyo vinatoa bonus kubwa, klabu ya Wekundu Msimbazi ni miongoni mwa vilabu vile ambavyo vinatoa bonus, lakini pia akaweza kutahadharisha kuhusiana na wale ambao wanasema tayari walikwisha kulipwa fedha ambazo zilitengwa kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Amesema bado fedha hizo hazijatoka na pale zitakapotoka basi utaratibu utawekwa sawa, hivyo wadau waendelee kutulia kwa sababu mambo mazuri yanazidi kuja. Lakini pia Tryagain, wadau wanapenda kufahamu kwa sababu ya maneno ambayo yalizuka kuhusiana na issue nzima ya kuingiliwa kwa kocha pale anapokuwa anapanga kikosi chake. Kuna baadhi ya wadau wakisema kwamba baadhi ya viongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi wana watu wao ambao walikuwa wanatamani kuwaona wakicheza uwanjani, hivyo walikuwa wanampangia mwalimu nini cha kufanya na yupi achezeshwe. Hii imekaaje?
Mara nyingi tunatoa nafasi kwa walimu zaidi, ili wao ndio wanaokaa na wachezaji, wao ndio wanajua mfumo wa anawafundisha ni mfumo gani. Kwa hivyo mwalimu labda anataka mchezaji pale awe mrefu au pale mwenye spidi au anataka mchezaji anaye hold mpira muda mrefu.
Yes, kwa kuwa mwalimu ndiye anayefahamu na mwalimu ndiye anayefundisha, basi Tryagain ameweza kusema kwamba wao walikuwa wakimwachia ama wakimpatia nafasi mwalimu ili kuhakikisha kwamba anachagua kikosi ambacho anatamani kucheza nacho, kwa maana ya wale ambao anatamani waanze katika gemu mbalimbali, kwa sababu mwalimu amekuwa akiwafahamu vizuri zaidi na amekuwa akiwaona wakiwa wanafanya mazoezi. Hata hivyo, klabu ya Wekundu wa Msimbazi tayari ilikwisha kuzungumza mambo mengi na ikaelezwa kwamba msimu huu huenda ikaachana na baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakihudumu katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Tumepata nafasi pia ya kuweza kumuuliza mwenyekiti huyu wa bodi ya wakurugenzi Bwana Tryagain kuhusiana na hili ili kufahamu kama ni kweli kuna wachezaji ambao wanaweza kuachwa na klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi, lakini kama wapo ni kwa sababu gani? Kwa sababu tunaona kwamba walio wengi wamesajiliwa sio muda mrefu sana, lakini inaelezwa kwamba huenda wakaachana na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi kwa sababu ambazo kiongozi huyo ameweza kutujuza. Tafadhali Tryagain, watazamaji wa Zoomer Online TV wanapenda kufahamu kama yupo mchezaji ambaye ataachwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini kama mtafanya usajili katika dirisha dogo la usajili ambalo ni rasmi sasa linakaribia kufunguliwa mwezi mmoja ujao.
Ni kweli tutasajili, ni kweli tutafanya marekebisho kidogo kwenye timu yetu, na nadhani kuna wachezaji ambao watapoteza nafasi zao kwa sababu Simba haiwezi kukaa na kusubiri. Simba inahitaji mafanikio. Kwa hivyo kwa wachezaji wale kwa kipindi hiki ambao hawataonyesha walichonacho, nadhani thank you itawahusu. Otherwise waongeze bidii, waongeze jitihada ili kumconvince mwalimu kwamba wako tayari kuitumikia klabu ya Simba. Wale wote ambao hawako tayari, nadhani bodi yangu na uongozi wangu hautakuwa tayari kukaa na wachezaji wa aina hiyo. Tunataka mchezaji ambaye anajituma, tunataka mchezaji ambaye ana focus, anajua amekuja kufanya nini. Hatutaki mchezaji tunakuja tunamlipa mshahara anakaa benchi. Tumesajili kwa pesa nyingi, tunawalipa mishahara mingi mikubwa. Kwa hivyo tunataka value for money. Kwa hivyo kipindi hiki cha mwezi mmoja na nusu takriban, ni vizuri wachezaji wetu wakajitahidi, wakafunguka, wakaongeza jitihada ili watu convince kwamba unayo sababu ya kubaki. Hilo ndio kubwa.
Yes, huyo ni Tryagain akihitimisha namna hiyo, mtazamaji wa Zoomer Online TV, akieleza sababu ambazo huenda zikafanya baadhi ya wachezaji wakaweza kupewa mkono wa kwaheri ama siku hizi wanasema thank you na kuweza kuachana rasmi na klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi. Na hapo ndivyo ambavyo wanaweza kuhitimisha kwamba wachezaji wanapaswa kujituma zaidi ili kuweza kuonyesha kile ambacho wako nacho, na amekwisha kuweka wazi kwamba klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi haipo tayari kuwasajili wachezaji kwa bei ghali ama kwa gharama kubwa na kuwaona wakiwa wanakaa benchi bila ya kuweza kutoa huduma katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Nimekusogezea taarifa hii mtazamaji wa Zoomer Online TV. Niko na taarifa kubwa sana kuhusiana pia na kocha ambaye anakuja kujiunga sasa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kuweza kukinoa kikosi hicho, na inaelezwa kwamba kocha huyo atatua mapema sana kabla ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi kwenda kuianza mechi yake ya kwanza ya kimataifa katika hatua ya makundi. Habari hiyo niko nayo, hakikisha una subscribe Zoomer Online TV alafu unasalia papo hapo na mimi moja kwa moja nitakuwa nakuletea taarifa hiyo kwa undani zaidi. Basi kwa uchache nipitie zile comment ama maoni mbalimbali ambayo yamekuwa yakitumwa na wadau mbalimbali wanaofuatilia Zoomer Online TV. Huyu anajiita Joseph Mapunda anasema safi sana Barbara. Haya, amempongeza Barbara kwa kile ambacho aliweza kukizungumza kuhusiana na mipango na mikakati ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini huyu anajiita Jactive TV anasema Zuma on fire. Ameweka emoji ya moto hapo, Asante sana, endelea kuifuatilia Zoomer Online TV. Huyu anaitwa Maase 2023 anasema Simba mnasumbuka na makocha bure, hapo tatizo ni huyo Mo tu. Haya, ameweza kuhitimisha hivyo. Tunaheshimu pia maoni ya kila mmoja, endelea kutuma maoni yako. Asante sana Mase, wasalimie Maase, wasalimie sana hapo ulipo. Huyu anaitwa Anita Widambe anasema kocha Robertinho alikuwa mbaguzi kwa wachezaji, aende tu, kuna wachezaji hawajawahi kucheza tangia wasajiliwe, ameharibu hata wachezaji wa Simba. Ameweza kusema hivyo Anita Widambe. Asante sana Anita, endelea kuifuatilia Zoomer Online TV. Haya, huyu anaitwa Onesmo Chora anasema usajili mliofanya ni wangapi wako kwenye first 11? Haya, ameweza kuuliza swali la namna hiyo. Asante sana Onesmo, endelea kuifuatilia Zoomer Online TV. Nikushukuru sana wewe mwana Zuma ambaye umechagua kilicho bora na umechagua kile ambacho kinakupatia taarifa mbalimbali za kimichezo na kiburudani. Hapa namaanisha Zoomer Online TV. Kwako ambaye hujasubscribe, basi hakikisha una subscribe alafu unaigusa alama ya kengele, na wewe pia unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu na unajiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Weka comment ya kwako nasi moja kwa moja tutakuwa tunaisoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Kwa sasa nikutakie wakati ulio mwema, baki salama.